Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Morogoro inaufahamisha umma kwamba leo siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 6 2020 itamfikisha mbele ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro tajiri wa Njombe aliyekuwa wakala wa pembejeo katika halmashauri ya Wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro kwa msimu wa mwaka 2009-2010. Wakala huyo ni Bwana CASSIAN Jefta Sanga ambaye pia anajulikana kwa jina la Maxon Jefta Sanga mwenye miaka 43. Anatuhumiwa kwa makosa ya udanganyifu kwa kutumia nyaraka kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tuhuma zinazomkabili mtuhumiwa huyo zinatokana na uchunguzi wa TAKUKURU ambapo uchunguzi huo umebaini kuwa mtuhumiwa akiwa wakala wa pembejeo wilayani Mvomero kwa msimu wa kilimo 2009-2010 aliwasilisha serikalini nyaraka za pembejeo zenye maelezo ya uongo kwa kusudio la kuonyesha kuwa alitoa huduma ya pembejeo katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Mvomero. Hapa tukiuza maeneo tunamaanisha maeneo ya vijijini, kama unajua zile kazi zilikuwa zinasambazwa kwenye vijiji, maeneo ya Mvomero, jambo ambalo halikuwa kweli. Hata hivyo, mtuhumiwa alipobaini kuwa anatafutwa na TAKUKURU alijificha kwa lengo la kukwepa mkono wa sheria mpaka alipokamatwa mjini Njombe siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 2020. TAKUKURU mkoa wa Morogoro inaendelea kufuatilia mawakala wote ambao waliwasilisha serikalini madai ya udanganyifu. Na hapa kama nilivyozungumza pale awali, kama mnavyofahamu, hivi karibuni taasisi yetu ilikuwa jukumu la kufuatilia kuhakiki madeni yote ya pembejeo nchi nzima kwa mawakala ambao walikuwa wamepewa kazi na serikali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba tunaendelea kuwafuatilia mawakala wote ambao waliwasilisha serikalini madai ya udanganyifu wakiomba walipe fedha wakati hawakusambaza pembejeo za kilimo kwa mujibu wa mkataba ulioingiwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Chakula, ili kuhakikisha wanafikishwa mahakamani kujibu tuhuma dhidi yao. 6,275,000.